Na wengi wanafuatilia yale maombi na mpaka wanakwenda katika maombi yao. Kanisa la Mungu limeshindwa kuomba, wapendwa. Yaani mwingine nikasikia ananiambia, mimi redio yangu bwana, wale wanahubiri vizuri, wale wana mambo ya nini? Ya, mimi ndo naisikiliza. Ndugu yangu, huo ni mtego. Hili kanisa halichangamani na kanisa jingine. Hili kanisa ni la nuru. Hata kama linaonekana mambo hayaendi, ng'ang'ana humu humu. Namwambia Yesu, nitumie kama ulivyomtumia Elisha. Katika machafuko ya mamiungu akapatikana kuwa nabii. Ng'ang'ania humu humu ndani. Acha kwenda huko kidogo kuna uponyaji. Wewe mwenyewe unatosha kumwomba Mungu akaleta uponyaji. Lakini katika hili mara nyingi nikihubiri nikwambie, sikiliza. Hakuna atakayeishi milele. Zamu ya muda imefika kufa. Kama Yesu amekubali, mwache alale katika Kristo. Mtie moyo. Kama ni mtoto umemlea analia, anahangaika, zamu imefika alale. Acha kutafuta wachawi. Mwache alale katika Yesu. Sasa imetokea leo makanisani tunashikana uchawi, ni fulani amefanya hivi, ni fulani amefanya. Na wakemea kwa jina la Yesu watu wa namna hiyo. Kanisa la Mungu sio la machafuko. Wewe mwenyewe na pua zinaangalia chini, huko ndio nyumbani kwetu. Hii ardhi ndio nyumbani kwetu kwa muda. Lakini jambo la msingi, unapopumua tenda yanayompendeza Mungu. Maana kuna siku mke wako atalala, mtoto atalala, wewe mwenyewe utalala. Tufurahie kwamba katika ratiba inaonyesha Yesu atakapokuja, atakapoita walio wake, tutakumbatiana na ndugu zetu. Haleluya. Wale waliolala katika Yesu. Tusijaribu kuleta machafuko na dini za ajabu ndani ya kanisa la Mungu. Tuzingatie moyoni. Kazi imeharibika, sema Yesu, bado nakutegemea wewe tu. Hata kama imeharibika, mume amekimbia, Yesu nakutegemea wewe tu. Mke amekimbia, maana wanawake tumegeuka kuwa wanyanyasaji hata kuliko wanaume. Amekimbia, mwanaume mwambie Yesu nakutazama wewe tu, maana kuna maisha baada ya haya, maisha ya milele. Usije ukajikuta unasema kwamba ngoja nijisaidie. Acha Mungu akusaidie katika maisha yako, katika jambo lolote lile. Saa ya kuzingatia. Anasema alipokwenda kule kwenye manguruwe, huko alipokaa kule, akaona kwamba nahitaji kutafuta nafasi ya pili katika maisha yangu. Na ndipo anasema kwamba katika kitabu hiki cha Biblia, katika kitabu cha Luka amesema kwamba 16, akawa akitamani kushibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema anasema kwamba alipozingatia moyoni mwake alisema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Sikiliza, hapo ulipo kila mmoja ninajijua, unajijua. Ni kitu gani kinachokufanya ufe njaa ya kiroho katika maisha yako ya Ukristo? Zingatia moyoni. Kama ni masuala ya picha za ajabu katika mitandao, kama ni mpira Simba na Yanga, wana Simba punga mkono. Msinidanganye. Wana Yanga punga mkono, msinidanganye. Na hii pote nikifika nasema, wewe kama ni shabiki wa Simba au wa Yanga, wakienda kuroga na wewe ni mchawi. Wakiroga washinde na wewe ni mchawi. Lakini